E bwana, asante Kwembe all day tunakuwa pamoja kupitia Now You Know. This is how we do. Jonijooo behind the MIC. Thanks God man, I'm good. Asante pia kwa Derek behind the camera. Wao ni watu wazuri, si waga tunapiga loki like nobody's business. Leo kwenye Now You Know, King Zilla Godzillah niko naye. Inakuwaje bro? Good man. Karibu sana kwenye Now You Know. Mi waga naanzaga chini kwanza King. Nataka nijue bei yako ya viatu wewe ikizidi shingapi hauwezi kununua, au waga unaanzaga shingapi viatu vyako kununua?
I don't even ask bei. I just received the kiatu. This is nice, never.
Nani waga analetaga?
I got team. I work with the team. Maybe girlfriend, you never know.
Ukimtoa mama yako mzazi, msichana mmoja wa kike ambaye ana umuhimu sana kwenye maisha yako au ana msaada mkubwa sana kwenye maisha yako na huwezi kumsahau ni nani?
Ukisema wanawake, mama na umuhimu sana, lakini pia nasema next time mwanamke ambaye anakupa zawadi ya mtoto ambao unasoma naye pamoja. Mi naweka wanawake kwenye rank ya juu sana kiasi kwamba kuna kipindi huwezi kusema mwanamke huyu huyu ndio bora. Ni unaweza kutafuta naye hiki, huyu kile, huyu kile. So kila mwanamke kwangu muhimu kwa sababu you know life goes on. Kuna huyu anakuongezea hiki, huyu hiki, huyu hiki. Huwezi kusema right oh mama labda girlfriend au nani. Wanawake wote wana umuhimu kwenye mishe zangu ama hustle.
Mara nyingi tunapokutana lazima nikuone umevaa cheni na mara nyingi waga inakuwaga na msalaba. Ni kwa nini unafanyaga hivyo vitu?
Ni kwamba imani yangu kwamba maza amenikuza pia ya kidini sana, na mi pia napenda chini ya msalaba kwa sababu ndo ilikuwa inspiration yangu kubwa, yani one day I have a nice chain, msalaba, lakini na mwabudu Mungu kuliko kuvaa rozari na kazi zetu za muziki. Huwezi kupanda kwenye show na rozari au kwa club, lakini msalaba pia unamwakilisha Mungu bado msalaba. Alafu usisahau pia pure silver. Yeah, next question.
Ikitokea ghetto pameungua moto, au sio? Kitu cha kwanza kabisa ukiingia ndani utaanza kukitoa itakuwa ni nini?
Mimi kwanza roho yangu vitu vinapatikana tu.
Wewe uko safe, umerudi umekuta moto ndani. Cha kwanza kabisa kukitoa na ndani hakuna mtu. Cha kwanza kabisa utatoa nini?
Nafsi yote naikuta ndani.
Ndani hakuna mtu.
Kama kuna mtu vitu vinapatikana tu. Nitapigia fire. Nitapigia fire, call fire. Waje kuzima. Nitapigia fire.
Kitu gani ambacho usipokiona ghetto unakosa raha kabisa? Ghetto kwako.
Mziki.
Why?
Kwa sababu nikiamka nikilala usiku nikipata idea nachoweka hata biti ya kuchora lazima nichomeke niweke mziki nisikilize hata kwa sauti ndogo kutokea majirani. The sound is the most important thing, mziki na Biblia.
Kwenye simu yako muda mwingi sana unaopoteza kwenye kuangalia vitu gani?
Most of the time kuangalia YouTube na kujifunza vitu vingi mbalimbali. Pia na kupokea mawazo kutoka kwa watu mbalimbali ambao nahisi kuna vitu wananijenga. Mimi napenda criticism, kwa hiyo kuna watu tunachangianaga. Hii kitu kipya yani mimi napenda vitu vipya kwenye simu yangu. Kwa hiyo umeiona fulani? Okay. Hii nimeiona. Hii lakini sio kali. Umeiona hii? Yani napenda mtu anifanye nionekane niko nyuma ili niendelee nikutane naye. So napenda kujifunza. Labda kuna show ya Jonijooo umeiona? Nimeiona. Na mimi nicheki naona hii kali. I love to learn.
Ukitoka mtaani kwako ukakutana na mtu ambaye unamuona kabisa anakuonyesha dharau, alafu kama hakujui, huwaga unajisikiaje?
Namuonesha salau kasi mjui. Yeah.
Kwa nini unamuonyesha dharau unazirudisha?
Nazingatia sana yanayonihusu kwenye maisha kuliko ya watu. Na mtu akiwa nijui ndio nashukuru Mungu kwa sababu kuna maswali mengi ya usumbufu nitakwepa. Kwa hiyo akipita kama ajikaza na mimi najikaza, naona bora kapita. Bora nenda baba.
Mbezi Salasala ndo ambako unakaa. Iko wilaya gani ile?
Kinondoni Kaskazini.
Kinondoni Kaskazini. Nataka kuja location kwako ni kuangalia the way ambavyo una shoot video, au sio? Tabia gani nikizileta pale location zitakukera?
Kujifanya wewe una mbwembo kuliko na shoot video mwenyewe.
Mbwembwe gani?
Sasa unakuja wewe unajifanya pale unajua hapa. Yaani hii sio kwamba unaonesha mbwembo kuliko na shoot na watu wa idea. Umekuja tulia kushoot shoot kutoka mbali tulia. Tuache tufanye mambo yetu. So unakuja pale unajua sasa hapa Jonijooo na kamera yangu I'm like go go go.
Rafiki yako wa karibu kabisa ambaye unamwamini yupo kwenye ndoa, sijui unanielewa, lakini kila siku ikifika usiku lazima aende ambiance akachukue msichana mmoja alale naye, na umeshamwambia hizo tabia lakini hakuelewi. Unaweza ukaenda kumwambia mkewe?
Kwanza nitakuwa snitch, alafu pia hiyo ni addiction ambayo kila yani mtu ambaye anayo ni ambayo amezaliwa nayo, lakini I'm no snitch man.
Huwezi kwenda kumwambia mkeo.
Yeah, isema nitadili na mwana tu.
Rafiki yako anapotea unajua.
I'm not kuongea na kuharibu ndoa yake na uelekeo mzima kwa vitu vilivyotengeneza miaka mingi.
Shamwambia sana lakini hakuelewi.
Mimi nitadili na mwana tu. Kwa hadi mwanangu anielewe. Huwaga siku zote hata mtu akiwa na mpenzi wake kama rafiki yangu, nadili na mwanangu sio mpenzi wake, kwa sababu mimi ndo na hang na yeye. So I never snitch, man. Sio kwamba si snitch, lakini mimi nitadili na mwanangu sio upande wa pili.
Hatua gani utachukua ukijua mpenzi wako amekusaliti na umejua?
Nitamwambia mama kila la heri, endelea inshallah. Tapata mwingine labda.
Sawa. Una movie yako tayari ambayo umeiandaa. Lakini katika movie ambayo umeiandaa umepewa selection ya wasanii wawili, Jux pamoja na Rich Mavoko. Ngoma zao zitumike kwenye soundtrack ya movie yako. Ungechukua ngoma za nani?
Za kwangu sasa sala.
Sasa kwako turuhusu Jux na Rich Mavoko.
Sasa movie yangu wote kwa ruhusu movie wana. Weka zangu. Wanangu, lakini sasa I can't even pick up from Rich to nani kwa sababu pia at the end of the day inategemea hiyo movie inakuwa inahusu nini. Yeah, kuna nyimbo za Rich zinaweza zikafiti, kuna nyimbo za Jux zinaweza zikafiti. Actually the boss my favorite artist, wote nawapenda. Kwa hiyo inategemea movie inahusu nini, kwa hiyo naweza kumhitaji mmoja kati yao. You never know. Yeah.
Maeneo gani ambayo Godzillah upendi sana kwenda?
Yenye umbea.
Kiaje?
Yenye watu hawaangalii maisha kuliko wanaongea sana kuliko kuangalia maisha. Yaani maeneo yale unaweza ukatimba afu umeona leo na hivi na hivi fulani hivi na hivi, you know. People talk about people. Unaweza kwenda sehemu ambayo pako chill, yani ile kwamba watu wamelay low afu na kila mtu ana meditate na michongo yake. Yeah.
Gari aina gani Godzillah huwezi kuitumia?
Mi kila gari as long inafika sehemu mimi natumia.
Ulishai kupiga mwizi?
Ah, no.
Kwa nini?
Cause nikipiga it's a murder love.
Kitu gani ambacho nakukera wasanii wenzako wa kibongo?
Uongo.
Uongo gani tena?
Kuweka vitu ambavyo havipo.
Kama vipi? Unaweka wapi?
Uongo sehemu yote, yani msanii akiwa muongo anaweka vitu ambavyo havipo. Mimi najua, lakini uongo. Siwezi ku describe kwa sababu watu wana uongo mwingi, so huwezi kusema hivi na hiki. I love somebody who is real and natural. Mtu ambaye yuko real anasema kitu. Sipendi mtu anaongeza digits, video milioni 1 kafanya milioni 50 anasema. Anakaa sehemu anasaidiwa na wana anasema anapata mwenyewe. I don't like lies. Like, let's be real.
Godzillah the way ambavyo ana dress code zake anavaa, aendani na mziki wake, anavaa kawaida sana. Wewe ukisikia mtu anaongea vitu kama hivyo unaweza kumjibu nini?
Kuvaa kawaida ni kujistiri. Kuvaa kawaida ni kuvaa yale maleza na maeleni makubwa na kusuka. No, I'm a classic man.
Kwa nini huwezi kufanya hivyo vitu?
Sio vitu vya Mungu ameniumba navyo. I'm kind of different. Yeah.
Tunaingia bafuni mara ngapi kwa siku kuoga?
Inawezekana inategemea na haja ya siku hiyo ya mwili wako.
Kiruhusu hata mara 4 mara 6.
Yeah, haja ya mwili inavyoruhusu.
Godzillah mnyamwezi sana. Mambo zake ni kama mbele, yani kimbele mbele, ndio maana mziki wake unakuwa hauendi kabisa. Ukisikia kauli kama hiyo mtu anaongea unaweza kumjibu vipi?
Nitamwambia sikiza, wait a little mitungi is his song. You know, it's song.
Vitu vya aina gani upendi kutumiwa kwenye WhatsApp yako?
Ajali ajali, mtu kafa, huzuni, msiba, kafanya nini, you know, I don't like sad stuff.
Club unaendaga?
Only when I have to, nikihitajika. Yeah.
Na mara nyingi unapendaga kwenda maeneo ya vipi au club ambayo nitakukuta itakuwa ya design gani, watu ambao wamekaa nao?
Yeyote mradi watu wanaenjoy na have fun, lakini nisiwakele watu wasinikele, yani kwamba tufurahi pamoja na napenda kuinteract nikiingia kwamba oya poa poa, barida barida, poa barida, yani tusizungumzie biashara club. Rule number 1. Tusianze wewe unajua ile goma lako unalizungumzia hapa masikioni huko umewaka, yani sauti kubwa hadi nachoka. Tupeane business card tutafutane asubuhi. Let's have fun.
Vitu vitatu na vimisi tokea Albert Mangwair afariki.
Comedy neno lake bandugu. Tunafanyaje hapa bandugu? Konyage kwa itakayoga. This is a promotion though. But lakini ni kwamba na I miss him in a lot of stuff. You know, this is kind of motion. Kwamba Albert ilikuwa sasa tunafanyaje? Tuanze tu Mwenge sasa mwanangu, kama tuko sawa, hatutaki bajaji tembe bwana. Sasa tunafanyaje? You know, it was live na mimi kwa sababu Ngwea alikuwa live. One of those artists, kwa sababu mara mwisho nakaa alikuwa nakaa pale karibu na home pale. Mitati Square, mimi niko juu sasa. It was live, afu alikuwa natural and real. Kwamba tunafanyaje? Sema kingine nilichokimiss ni kwamba anaweza kukuacha mazingira yoyote dakika yoyote bila kutegemea. Kwamba wewe sasa sikiliza. Sasa nakuja sasa hivi naongea na huyu hayupo hapo. Yeah.
Kitu gani Godzillah hawezi kufanya kwenye maisha yake?
Kitu chochote siwezi kufanya kwa
Kitu ambacho wewe huwezi kufanya kwenye maisha yako.
mimi.
Siwezi kuacha kula.
Lazima upige msosi.
Yeah.
Kitu gani sasa tukijui kutoka kwa Godzillah?
Nice guy.
Kuna maka pia niko pale. Kuna karatasi jeupe liko pale. Naomba uniandikie neno carbohydrate.
Kabo.
Hydrate.
There's a marker pen. Kwa hiyo umekuja kuchora watu eh? Okay. Niandike.
Carbohydrate.
Carbohydrate. Carbohydrate.
Yeah, afu inabidi ulichomoe sasa. Uje nalo hapa.
This is carbohydrate.
Uliweke kwa pale sasa.
Carbohydrate. Yeah.
Bwana, asante kwamba all day tunakuwa pamoja kupitia Now You Know, and this is how we do. Jonijooo behind the MIC. Asante pia kwa Derek behind the camera. Wauni soto zuri all day. Chafu sio poa, sio waga tunapiga loki like nobody's business. Game over, done deal. Leo kwenye Now You Know nilikuwa na Godzillah.
Maisha sometime unaweza ukapata kidogo double maybe kwa mpigo unaangalia Now You Know kwa jonijooo. My name is Godzillah Sparta Ila. Naenda busy ka text bubu. Okay, Instagram, WhatsApp, no, check YouTube. Ah, I was here.
Kamaliza hiyo, umeona?